Shirika la Action Aid wametoa mafunzo ya ujenzi wa jiko banifu kwa vijana na wanawake katika halmashauri ya wilaya Mafia. Akitoa mafunzo hayo, mkufunzi Moses Gedi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuhamasisha upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira kutokana na uchache wa kuni unaotumia jiko hilo, pamoja na kuwapunguzia mzigo mzito wa kukata kuni wanawake.
Jiko banifu ni jiko ambalo linatumia kuni kidogo, lakini kwa mapishi ya haraka. Nimekuwa na darasa hilo, lengo kubwa pia ni kwa ajili ya uhamasishaji wa upandaji miti pamoja na utunzaji miti. Kwa nini basi? Kwamba mtu anapokuwa anatumia jiko banifu hii, ina maana atalinda pia mazingira yetu na hata kata miti ovyo, atatumia kuni kidogo, aidha kwa kupuruni tu miti alionayo katika eneo la nyumba yake, kisha anatumia katika hilo jiko banifu, ambalo jiko hilo linatumia kuni moja, chakula chako kinaiva. Na ndio madhumuni makubwa ya kufika hapa Mafia kwa ajili ya kuleta teknolojia hiyo.
Aidha, afisa sanaa na utamaduni Juma Magomba ameahidi kushirikiana na vijana watakaotumia fursa hiyo kwa kujiendeleza pamoja na kutoa wito kwa shirika la Action Aid.
Ushirikiano wetu ni kwamba kwa sababu mafunzo haya yanalenga kazi za mikono, kwa hiyo moja kwa moja yanaingia katika sanaa za ufundi. Hivyo basi, na ndio maana unaweza kuona ActionAid wameona umuhimu wa afisa mwenye dhamana ya sanaa na utamaduni kuwepo pia kwenye mafunzo haya, kwani baada ya hapa sasa sisi ofisi ya sanaa na utamaduni wilaya itakwenda moja kwa moja kuwapitia wale ambao wamepata mafunzo, kuona namna ambavyo sasa wanayatumia yale mafunzo kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii.
Lakini pia nao baadhi ya waliohudhuria mafunzo hayo wameahidi kuifikisha elimu hiyo kwa wengine ili waweze kujiendeleza kiuchumi.
Tuzingatie haya mafunzo tuliyokuja kujifunza leo. Pia na turudi manyumbani kwetu tunakokwenda katika vikundi vyetu, tupeleke mafunzo haya ili wapate na wao wenzetu wajue nini tulichokuja kujifunza huku.
Ya majiko banifu ni majiko ambayo yamekuja kuwawezesha wakina mama ambao wapo kijijini, ambao wanateseka na kupika katika moshi, wanaotumia muda wao mrefu sana kwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupika. Yamekuja kurahisisha mbinu ya upikaji kwa wamama ambao wanaishi katika local life, yale mazingira ya hali ya chini zaidi, kuweza kutumia majiko haya kwa ajili ya shughuli zao za kupika.
Nimejifunza mafunzo ya jiko banifu na nimefurahi kupata mafunzo ya jiko banifu, na nachukua ujumbe kuwafikishia wenzangu kwa majiko banifu.
Kutoka Mafia hadi ya Waziri, Haswa TV.